Kawa tuko live Moras TV na kusihi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kama ambavyo tunaendelea kuongea na wanamichezo juu ya gemu ya leo ambapo Simba atakuwa dimbani pale Lupaso kumkaribisha Wydad Casablanca. Bwana, tuko na mdau mwingine hapa, naomba twende moja kwa moja kuzungumza naye ili tusikie yeye maoni yake ni nini juu ya gemu ya leo. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Bwana, tunaongea na nani?
Ongea na Lameki Daudi hapa kutoka Nkololo hapa.
Bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani bwana?
Mimi ni mshabiki wa Simba damdamu.
Mnyama mkali mwituni. Bwana, leo atakuwa uwanjani kumkaribisha Wydad. Ukitazama jinsi Simba inavyocheza na Wydad inavyocheza, unaona kuna matokeo yote mazuri ambayo yatakuwa upande wa Simba?
Hiyo alipita ndo hivyo. Lakini leo tunasubiri sasa matokeo ni dakika 90. Tumejipanga na sisi tunasubiri mchezo uendelee dakika 90 ndo hivyo.
Wewe kwa Simba jinsi inavyocheza, ukichungulia utabiri wako unaweza ukatoa utabiri wa ngapi ngapi leo?
Siwezi kusema sana. Wydad yuko vizuri na sisi tumejipanga kadiri tulivyo. Tutacheza, tutaona matokeo yanaendaje. Kikosi chetu kiko vizuri, hamna tatizo.
Tabiri basi, tabiri leo ngapi ngapi?
Siwezi kusema labda sana tutatokeje, ila kwa Mkapa watoki.
Bwana yeye anasema utabiri tumwachie pweza. Sasa kwa jinsi ambavyo Simba inacheza chini ya Benchika, unaona kuna mabadiliko yoyote kutoka kwenye Simba ya Robertinho?
Mimi kadiri ya mechi ambayo nilikuwa natabiri kama ya leo hivi, tumuone kocha kama atatokeje, make huyu kocha alikuwa ameanzia ugenini, leo yuko nyumbani, tutaona atatokeje.
Bwana, mambo vipi?
Salama tu.
Kwa vizuri kabisa.
Niko salama. Niko vizuri sana.
Bwana, wewe ni Simba au ni Yanga?
Niko Simba damu damu.
Mwana Simba mwenyewe. Bwana, leo Simba atakuwa na game dhidi ya Wydad. Kwa wewe jinsi unavyoifahamu Simba na mshabiki wa Simba, ukichungulia pale unaona kuna matokeo mazuri yoyote upande wa Simba?
Leo mimi game naona liko kwangu.
Wewe ukichungulia unaziona goli ngapi leo?
Niko na goli mbili.
Simba atafunga goli mbili.
Goli mbili tu.
Nani ataingia nyavuni?
Hapa namuona Onana lazima aingie na goli. Baleke lazima achukue goli.
Ukiangalia kwenye kundi ambalo Simba yupo ana pointi 2. Sasa kwa mechi ambayo yuko anacheza naye leo huyu Wydad, unahisi ameimarika sehemu gani Simba kiasi kwamba anaweza akapata pointi 3 mbele ya Wydad?
Simba yuko vizuri nyuma na pale katikati kakina Chama pale kuwawezesha wale wa mbele wako vizuri. Ndio maana Simba naikubali.
Leo hatutakuwa na Kanuti wala Saido Ntibazonkiza. Unahisi kukosekana kwa Saido na Kanute wanaweza wakaathiri kwa namna yoyote mchezo wa leo kupata matokeo?
Ni kidogo sana. Maana kocha ana mbinu nyingi sana. Anaweza kabadilisha matokeo muda wowote ule. Saido kutoka hivyo sio kwamba tumpunguze sana. Baadhi ya wachezaji ambao wamebaki watafanya kazi inavyotakiwa. Maana hii ni mechi ni kubwa ya kitaifa. Acha kusema kwamba ni mechi ya nyumbani, kimataifa hii tuseme kabisa.
Wewe ukiangalia Simba na Yanga kwenye makundi ambayo waliopo, ambapo ukiangalia wote wana pointi mbili mbili, unaona ni nani ana nafasi kubwa ya kwenda hatua ya robo finali?
Simba na Yanga. Simba na Yanga zile pointi mbili mbili hizi mimi niko vizuri. Natoboa. Na uhakika.
Bwana, shukrani.
Asante.
Haya,
Asante sana.
hebu ikate hiyo tu.